Tumerudi kwa kishindo, maandalizi yake ni makubwa, na tamasha letu litafanyika live, litafanyika live, waimbaji wote wataimba live. Nataka niwaambieni wapenzi wa muziki wa Injili wajiandae kwa tamasha zuri, tamasha ambalo tumelipanga kwa standi ya hali ya juu, tamasha la kimataifa. Tamasha la Pasaka limerudi tena. Nataka niwakumbushe kwamba tamasha la Pasaka kwa mara ya mwisho lilifanyika mwaka 2015. Tamasha lilifanyika mwaka 2015 hapa Dar es Salaam. Ndio tulilifanya tamasha kwa mara ya mwisho. Baada ya hapo hatukufanya tena matamasha haya katika mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine. Sasa tumerudi rasmi. Tulikuwa na tamasha kubwa ambayo tulizunguka mkoani kwa ajili ya kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na kuliombea taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo matamasha hayo tumeyamaliza. Sasa tunaanza na tamasha la Pasaka, ambalo tamasha hili la Pasaka litatembea katika mikoa yote ambayo tutahitaji baadaye, ambayo tutaenda. Lakini nataka niwahakikishie tamasha hili litatembea mpaka mikoani. Wakazi wa mikoani wajiandae, tunakuja na tunakuja na waimbaji wote. Watakuja waimbaji wakubwa wakubwa ambao nataka niwaambie wengine hawajai kukanyaga katika ardhi ya Tanzania, lakini tutawaita na watakuja kushiriki kwenye tamasha la Pasaka la mwaka huu. Tamasha la Pasaka la mwaka 2023 litaanzia Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Kaeni tayari. Katika maandalizi yetu ya haya ndani ya tamasha hili la Pasaka kuna vitu vingi sana. Kwanza nataka niwaeleze tumepata mafanikio makubwa sana katika tamasha la kumwombea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tumepata mafanikio makubwa, watu walikuwa ni wengi, maandalizi yanaenda vizuri, shamra shamra zilikuwa nyingi. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa mazuri katika maandalizi ya tamasha hilo. Kwa hiyo nataka niwaeleze kwamba tamasha hili pia tumeliandaa kwa standard kubwa na hali ya juu, na yatakuwepo mambo mengi sana katika tamasha hili. Siku zinapozikwenda tutaendelea kuelezea. Kwa sababu kwanza nataka niwaambie toka Mheshimiwa Rais ameingia sasa hivi ni mwaka wa pili. Kwa hiyo mwaka wa pili kuna mambo mengi ambayo tutazungumza. Kwa hiyo tunaweza tukasema katika tamasha yetu kuna mambo mengi sana. Pia tutamshukuru Mungu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutimiza miaka miwili ya uongozi wake katika uongozi mzuri kutuongoza Tanzania. Kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo pia tutamshukuru Mungu katika tamasha hilo, miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana katika tamasha hilo. Nataka niwaambie ni tamasha ambalo lina vitu vingi na lina waimbaji wakubwa wengi. Nikitaja waimbaji hapa naamini watu wataanza kulisubiria kwa hamu sana. Kwa hiyo nataka niwaambie wasubiri kwanza. Sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na waimbaji nguli, waimbaji wakubwa, waimbaji wa kimataifa, tunaendelea kuzungumza nao, na tutapokamilisha mazungumzo yao pamoja na tukakubaliana kwa pamoja kwamba watakuja, basi habari hizi tutazileta live na kuambia Tanzania kwamba atakuja fulani, atakuja fulani kutoka taifa fulani, kutoka taifa fulani. Nataka niwaambie Watanzania mkae tayari. Tamasha la Pasaka linakuja tena, linakuja kivingine na kwa standard hali ya juu, na tutakwenda live. Hamna mambo ya kuimbia CD. Kwa hiyo jiandae.